Ehe, Teddy, mbona hujapika? Una nini? Umeanza kuizoea nyumba eh? Umeanza kiburi eh? Si ndio? Maana nimekwambia upike. Mpaka saa hizi inaelekea saa 10. Hakuna ulichokifanya. Umechoka kufanya kazi na kuuliza? Dada, sio hivyo mwenzako. Mimi nilikuwa nataka nipike kabisa, ila bibi kakataa, akasema nisipike chochote. Una uhakika na unachokisema? Una uhakika? Ndiyo kweli dada, sikudanganyi. Aliniambia nisipike kitu. Okay, sawa, nenda kaendelee kupumzika, nitapika.
Mke wangu, mbona umekasirika hivyo? Kuna mtu kakuuzi?
Wewe unajua kabisa nani atakuwa ameniuzi. Mimi nishachoka bwana. Yaani nimechoka ya maisha. Nimechoka kabisa. Yaani tokea mama yako amekuja humu ndani sina amani na nyumba yangu. Yaani sina raha. Nikilala maneno, nikiamka maneno, nikipika maneno, yaani maneno maneno maneno. I say, nimechoka sana. Yaani
Oh, waifu, unajua waifu, yani hata sijui nikwambieje. Unajua huyu ni mama yangu na ni mgonjwa, kwa hiyo hatuna la kufanya. Naomba tu nisaidie kuvumilia.
Mme wangu, kuna muda uvumilivu unafika mwisho. Huwezi amini leo. Unayesema mama yako mgonjwa huyo? Leo mimi namwachia huyo binti majukumu apike chakula. Narudi nakuta chakula kijapikwa, namuuliza anasema kwamba bibi amesema asipike. Sasa nashindwa kuelewa. Nani mwenye nyumba humu ndani? Nani mke humu ndani? Sielewi kwa nini anaingilia majukumu yangu. Unajua mimi simuelewi kabisa mama yako ana shida gani na mimi.
Ah, ina maana mama amefikia hatua hiyo. Nitazungumza naye, ila mke wangu naomba tuvumilie, ni kwa muda mfupi tu ataondoka. Kwa hiyo ni jambo la muda mfupi tu. Kwa hiyo naomba uwe mvumilivu kidogo, kila kitu kitakaa sawa.
Sawa, ni kweli mvumilivu la mbivu, lakini mume wangu uvumilivu unafika mahali unanishinda. Mama yako ana maneno sana. Yaani ananikosesha raha. Sina raha ya hii nyumba kabisa. Yaani ana maneno. Yaani siku zote ananichukulia mimi kama mke mwenzake. Sijui ana shida gani. Mimi najitahidi kumheshimu lakini alioni hilo. Yaani kutwa ananisakama na maneno. Mimi sipendi kabisa, naomba uongee naye. Labda yeye mwanae ukiongea naye atakuelewa, lakini sio mimi. Nimechoka mume wangu.
Sawa sawa, mke wangu, nimekuelewa, nitajaribu kuongea naye. Oh, mama, unaendeleaje?
Naendelea vizuri mwanangu. Niko kabisa vizuri saizi, najiona na nafuu tofauti na nilivyokuja.
Ah, mimi mwenyewe naona hilo mama. Sasa mama, unajua kuna mambo mawili matatu nataka tuongee mara moja. Naomba unisikize kwa makini mama.
Mambo gani tena hii mwanangu jamani?
Ah, ni kuhusu malalamiko. Napata sana malalamiko kutoka kwa mke wangu kuhusu wewe. Anasema mnakuwa hamuelewani kabisa. Anasema kwamba anajaribu kuheshimu lakini wewe huhitaji hilo kabisa. Kwa hiyo mama, naomba jitahidi kidogo uwe na maelewano na mke wangu. Sio vizuri kumgombeza kila muda na kumsema.
Eh? Hey, mama yangu. Yaani we mwanangu, kweli nakwambia umerogwa. Yaani unaniambia hivi mamako? Hivi wewe, unajua mimi ni mamako, nimekuzaa wewe. So unajisahau. Yaani wewe leo unakaa upande wa mwanamke. Unamchagua mkeo dhidi ya mamako. Una akili wewe mpumbavu wewe. Mwanamke ni mtu wa kupita tu, atakuacha kaolewe sehemu nyingine. Lakini mimi mama yako. Tena usithubutu kuniambia maneno kama siku nyingine. Tena kama mke kako kajinga yako akataka hata kupika, akataka kufanya usafi.
Kachafu kachafu, nikikwambia ukweli wewe.
Lakini mama, nahitaji maelewano tu mama, maelewano, amani.
Ndo alivyokutuma eh? Ndo alivyokutuma na kuuliza. Kwa taarifa yako, mwambie salamu nimezipata. Hapa siondoki leo wala kesho, nitamkomesha. Lazima nihakikishe amepata mtoto mundani, la sivyo ndoa imemshinda, aondoke. Wewe mwanamke mwingine, sitaki ujinga mimi.